اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماتنا عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vipenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani na hata wale ambao ndio kwanza wanaingia katika familia hii au katika chaneli yetu hii, au la yoyote, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na utukufu wake na mapenzi yake makubwa kwetu sie, kutuwezesha mimi na wewe, mimi msemaji na wewe unaitazama, tukafika katika hii taimu. Basi kima cha chini kinatakiwa sisi tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Kwa nini tunasema tumshukuru Allah kwa kutufikisha? Tulikuwa tuna marafiki vipenzi, hatunao tena. Tulikuwepo na ndugu zetu vipenzi, hatunao tena. Lakini mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na mapenzi yake ametuwafikisha kuja kuwa katika taimu hii, tukawa tunafuatilia vipindi vyetu hivi. Wallahi, huu si ujanja wala si nguvu, tunasema la haula wala quwwata illa billah. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, yatakikana sisi kila hatua tunayopiga katika majambo yetu haya, basi tupeleke shukurani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allahu akbar. Ndio maana nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu. Allah anasema la in shakartum la azidannakum. Kumbe ukiwa na sifa yenye kushukuru shukuru, la azidannakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema nitawazidishieni nyinyi. Wala in kafartum, lakini iwapo kama mtanikufuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu mimi ni kali. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukupa pesa, hakukupa mali, hakukupa uwezo mkubwa, hakakupa afya. Huumwi kichwa, huumwi tumbo, huumwi lolote, basi shukuru. Inawezekana ukawa unaumwa sana, lakini unaumwa huku unatembea, unakwenda huku, unakwenda kule, naam, majambo yako yafanya, lakini bado una maradhi. Shukuru, sema alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu wa lakashukr. Kwako Allah ndipo nashukuru na kwako ndipo pa kushukuriwa, kwa sababu ukiwa na sifa ya kushukuru shukuru mara kwa mara, la azidannakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la azidannakum, ntawazidishieni. Ndio maana nikasema mpaka tunafika taimu hizi tutazama video hii, basi yambaghi lana an nashkura Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inatakikana kwetu sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukishukuru Allah atatuzidishia. Ndio maana nakuhusia na naihusia nafsi yangu, hata maradhi uliyopata hayo, unajikuta bado watembea, unanyanyua mguu mmoja mguu mwingine, bado unajihangaikia katika madua sehemu mbalimbali, shukuru. Kuna mwingine hata kujisemea mwenyewe hawezi, amjui anayoingia, amjui anayetoka. Ukishukuru hicho kipande kidogo, Allah atakileta kikubwa zaidi cha afya, kwa sababu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Inna wa'dallahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Kwa ajili hiyo, watukufu wa Islamu na hata msioko wa Islamu unaofuatilia Maalim Shabani, tuwe na sifa ya kushukuru shukuru katika majambo yetu. Tuwe na sifa ya kushukuru katika majambo yetu. Ama leo, ama siku ya leo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nataka nikupe kisa kimoja, kisa maarufu sana. Yawezekana ushakisikia, inawezekana ushasoma kama ni msomi, lakini sisi ni umma, ni wenye kukumbushana. Allah yuwasema katika Qur'ani, anasema vipi? Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawafaa wale wenye kuamini. Waumini ukumbusho unawafaa, hata kama yeye mwenyewe ni alim, lakini inawezekana akakisikiliza kitu akikiona kana kwamba hakukisoma. Kwani wangapi tunatafsiriwa surati Nasi, surati Al-Falaq, surati Al-Fatiha? Unasikia kwa shekhe huyu anatafsiri, na mara nyingine hata wewe tafsiri yake unajua, alhamdulillahi rabbil alamin, amshukuru Mola wa viumbe wote, arrahmanir rahim, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo kubwa kubwa duniani, ndogo ndogo duniani na kubwa kubwa akhera, Maliki yaumidini, mfalme wa siku ya kiyama, iyyaka naabudu wa iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, na kwako tunataka msaada, ihdina. Wasoma surati Al-Fatiha unajua tafsiri mara nyingine, lakini inawezekana ikapita siku miongoni mwa masiku kamsikia shekhe yuwai tafsiri surati Al-Fatiha, unaweza kusema toka uzaliwe ndio kwanza unasikia tafsiri. Subhanallah, inatokea. Kwa ajili hiyo ndio maana tunakuwa tunakumbushana. Mmoja katika watu huyu bwana aliingia motoni kwa kumfanyia ihsani na wema mama yake mzazi. Allahu akbar. Yani ameingia motoni, yani kamfanyia wema mamake mpaka kamfia, na hali ya kuwa amfanyia wema, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akamtia motoni na wema wake huo. Kwenye hiki kisa hiki tunataka tupate ibra na mazingatio. Naam, unaweza ukafanya amali kubwa, subhanallah, afu siku ya kiyama Allah akakutia katika moto wa jahannam na amali yako hiyo hiyo. Kumbe ulifanya ile amali kusema, ngoja niondoe ngoma juani bwana, huyu kila siku akija hapa, ujenzi wa madrasa, ujenzi wa msikiti, mayatima, wajane, haya hem twende kwa hao mayatima, wachukuzana kiguu mosi kiguu pili, haya hao mayatima wako wapi bana? Mayatima hawapo. Ehe, nini? Haya wanataka moja mbili tatu. Haya shida yenu nini bana? Hatuna chakula, hatuna hiki, hatuna hiki. Haya viroba vya unga hivi hapo, umewachia mapolo ya unga pale, mapolo ya mchele, naam, saba saba, matano matano, sukari, naam, sijui sabuni na pesa juu. Haya nisisikie tena mnakuja kunyombaomba, maana mmezidi too much. Lakini maneno hayo uyasemi katika fahamu, katika mdomo wako, unayasema katika moyo wako. Amali umeifanya kubwa, umesaidia wajane au mayatima mji mzima, hatimaye siku unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akwambia makanuka finnar au makanika finnar, sehemu yako ni motoni. Innaka min ashabin nar, wewe ni katika watu wa motoni. Fanaudhu billah, Mwenyezi Mungu atustiri na atukinge na hayo. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, bwana huyu mama yake alipofika katika kibaru sin, yani umri ule, yani wa utu uzima, basi huyu bwana alikopo akimvesha mamake, akimlisha mamake, naam, alikopo akiumwa akimpeleka hospitali mamake, naam, malazi alikopo akilala kwake, naam, na akisikiliza zile shida zake, alhamdulillah. Lakini watukufu wa Islamu, bwana huyu siku mara mama yake akawa ni mwenye kufariki, hali ya kuwa kautimiza wema wote.
Tegea sikio hapa ndugu yangu. Ndio maana tunasema tufanyeni amali liwajhi llah, kwa kutafuta radhi za Allah. Mtu akikushukuru sawa, akisema kwamba wewe ni tapeli sawa, lakini mandhari umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaiona jaza yako mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa ajili hiyo bwana huyu mama yake yule mzazi wake yule alipofariki, basi maisha yakaendelea, bwana akaendelea, alipata pongezi na bishara, naam, kutoka kwa watu mbalimbali wakimbashiria, wakimwambia bana wewe umefaulu, mama yako kakufia hali ya kuwa unamhudumia. Na mama mtu pia mpaka anakaribia katika mwisho wa uhai wake anasema, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwanangu akufungulie, akupe nuru, akupe baraka kwa kunistiri mimi mama yako mpaka umri huu nilipofika na bado niko katika mikono yako. Allahu akbar. Kilichotokea, yule bwana akaondoka zake duniani, yule mama akafa zake. Baada ya hapo yule bwana akawa na maisha mazuri sana, akaendelea na maisha, na yule bwana muda ukafika wa kuondoka duniani yule mtoto, naye Mwenyezi Mungu akamuondosha duniani. Lakini siku alipokufa tu, malaika wa motoni wakamchukua wakimuelekeza katika mashimo ya moto wa Jahannam. Fanaudhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqabru rawdun min riyadil janna au khufarun min khufari niran. Inaweza ikawa kaburi ni katika mashimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam, au yakawa ni mahandaki miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa ule bwana malaika wamchukua malaika wa motoni waenda naye motoni. Malaika wale wakaenda kwa Allah subhanahu, ya Rabbi subhanaka ya Rabbi. Unajua malaika wakitaka kuuliza jambo kwa Allah kwanza humtakasa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi subhanaka, utakasifu ni wako, sisi mapungufu ni ya kwetu. Annuqsanu lana, mapungufu yetu sisi. Alkamalu laka, ukamilifu ni wa kwako. Naam, subhanaka ya Rabbi, umetakasika na kila aina ya aibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tunaomba ya Rabbi, kulikoni mja wako huyu na wema huu aliofanya, tulitaraji kwamba huyu atakuwa ni katika watu wa peponi. Anasema naam, huyu nimemtia motoni kwa sababu moja: alimsaidia mama yake kweli, alimvesha mama yake kweli, alimlisha mama yake kweli, alimpa malazi mama yake kweli. Naam, akiwa chochote alichokuwa kikihitaji alikuwa alifanya 100% ipasavyo. Lakini kwenye moyo wake kuna kitu alikopo anakizungumza huyu bwana, alikopo akimsemeza yule mama yake. Na hilo jambo nyinyi inaonekana mmeshindwa hata kulinoti, kwa sababu lilikuwa analisema huyu ndani ya moyo wake. Akiwa akisemaje? Akisema, ya Rabbi, chukue tena basi huyu mama na mimi nipate kustarehe. Subhanallah. Mchukue tena huyu mama aende zake na mimi nipate kustarehe. Anamhudumia vizuri, lakini kwenye moyo wake alikuwa anazungumza ili na hakutamka fifami, katika mdomo, bilisani, hakutamka kwa ulimi, alikuwa akitamka ndani ya moyo. Anasema, ya Rabbi, chukue tena bana huyu mja wako na mimi nipate kupumzika tena, mara kaumwa, mara chakula, mara mavazi, mara kadha mara kadha, ya Rabbi nimechoka tena na mimi. Lakini alikuwa akisema kimoyo, nje ya dhahiri yake alikuwa akifanya zile huduma kama kawaida, ule wema alikuwa anamfanyia. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, alikuwa akifanya ule wema wote, naam, lakini kwenye moyo wake alikuwa akisimanga na kuzungumza, akimuomba Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi, mchukue tena huyu na mimi nipate kupumzika. Hicho tu ndo kimemfanya Mwenyezi Mungu subhanahu amtie katika moto wa Jahannam. Subhanallah, wa naudhu billah. Watukufu wa Islamu, tunapowasaidia watu tuchunge sana. Mtu kakuomba mara ya kwanza, mara ya pili, ikiwezekana badilisha nia yako na usiseme chochote. Ngoja tena nimpe basi naye, mradi nigombokane huyu bwana, maana too much, kila siku naomba naomba naomba, ngoja nimpe. Haya, ushafurahi tena, husemi kwenye mdomo, unampa kwa bashasha, mashallah shekhe, kile kiniomba cha hapa niombe dua bwana, Mwenyezi Mungu bwana, Allah kujalie kheri, Allah kuingize peponi, Allah kutilie nuru, Allah kutilie baraka, amin amin. Kwenye moyo wako kitoka unasema tushamalizana tena, haya ukome kuja kuniomba omba. Allahu akbar, Subhanallah, huu ni mtihani na ni msiba mzito. Huyu bwana alikwenda motoni kwa simanzi ya kwenye moyo, si ya mdomoni, ya kwenye moyo. Ndio maana Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, inna Allaha la yanzuru ila a'malikum ila amwalikum wala inna Allaha la yanzuru ila aswarikum wala ila amwalikum. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalii nyuso zenu wala mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ina maana unapofanya amali, basi hakikisha amali hiyo unaiambatanisha fi qalbi na moyo sawa sawa, usipishanishe moyo vile vile unachokifanya kwa nje wanavyoona watu ndio ukikite katika moyo wako. Mungu angalii nyuso zenu, angalii mali zenu, walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Kwa nini Allah angalie amali alafu angalie na nyoyo? Hapa nyoyoni kuna nini? Ndio kama ya huyo bwana alikopa akifanya tu matendo mazuri, lakini moyo wake akawa akitoa simanzi kwamba ya Rabbi, mchukue huyu mama nipate kupumzika, lakini huko akawa anafanya vizuri. Naam. Na sio tu kadhania vizuri kwenye moyo, mama yangu natamani, nampenda, namjali, namuonea huruma, lakini huku kwenye vitendo ukawa huoneshe ule huruma. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yandhur, Allah subhanahu wa ta'ala yandhur ila a'malikum wa qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala angalia amali zenu na kwenye moyo wako unalifanya kwa kutafuta radhi za Allah. Je, unafanya kwa kumridhisha Allah moja kwa moja na unakutafuta radhi za Allah? Hutoi kwa masimango, hutoi kwa kuanza kusimbulia, unatoa kilillahi taala kweli? Au unatoa tu alimradi utoe, siku ipite, alimradi watu wakugomboke pale, katoeni pale ili kelele kelele zipunguze, wasije kuomba tena. Safisha nia yako. Utakaposikia maneno haya, basi badilisha nia yako ili usiende siku ya Kiyama ukawa kama huyu bwana alimtendea wema mkubwa mamake, kisha Allah akamtia motoni kwa masimango alikopakia sema katika moyo wake. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ama leo nitaka nikupe kisa hiki, kisa ambacho tunastafidi nacho ndanimwe, kisa ni cha kweli. Huyu bwana Allah subhanahu wa ta'ala alimuadhibu kwa masimango tu. Na wewe hivyo hivyo, kwanza kile Mungu alichokuneemesha shukuru. Pili, unapowafanyia watu kheri, basi usiseme kwenye moyo mara hii ngoja niwape maustazi wa madrasa hii pesa ni wagomboke tena, maana imekuwa too much, kelele haziishi. Kuna watu shekhe wanatoa wala hao wanaopewa hawamjui nani anayewapa. Subhanallah, hao ndio watu wenye ikhlasi zao. Anatoa na wala hajali kwamba yani kwamba watu kwa wamejua hawakujua. Kuna watu na ikhlasi za kweli shekhe, akitoa wala hafuatilii. Yeye anachojali ni nini? Fadhila za Allah, wala hajali shukurani, kusema mkae siku kikao kimoja hamna ni shukuru. La, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunafanya liwajhillah, hatutaki malipo kwenu wala shukurani. Sisi tuweni kama watu kama hawa, tufanye mambo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusifanye kwa ajili. Na mwingine anaweza akafanya vizuri na kwenye moyo wake asisimange, lakini akataka sifa ndani ya moyo. Sasa mimi natoa ili nionekane mtu mkubwa hapa, watu wanijue mimi ni nani, watu wanifahamu mimi kwamba kweli ninazo. Pia nayo itakuja kukukosti siku ya Kiyama. Naam, kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, tufanyeni matendo yetu kwa kutafuta radhi za Allah. Tuwasaidie wazazi wetu, na hata kama si wazazi wetu, mtu yoyote msaidie kwa kutafuta radhi za Allah, itakuja kukuokoa siku moja, yaumul mahshar, au siku utakayokutana na Mola wako. Ndugu mtazamaji, indana mau shifa kama kawaida yetu, mau shifa yapo kama mnavyoyajua kazi yake na shughuli yake, alhamdulillah tunayo. Na lengine, watukufu wa Islamu, tusisahau kuomba dua wakati tunakwenda kulala, muadhataini falaqi, muadhataini ikhlas na ayati kursi. Hii usiache kusoma katika kila unapokwenda kulala, kwani hii ni kinga kubwa dhidi ya wanga na wachawi. Mwenyezi Mungu atakustiri na atakuhifadhi kutokana na sura hizi, kwa sababu hata Mtume alikopo akizitumia.
Sana. Wale wenye kuhitaji Mau Shifa bado tunayo, wapenzi watukufu, muda wote, time yote ukihitaji tuwakaribisha Ummu Shifa, au unaweza mkatupigia kwa namba zetu hizo ambazo zinatembea hapo chini kwa kuongea na Maalim Shabani, ushauri, mawazo, fikra. Wengine walishawahi kuja mpaka hapa wala hatukuwahi kuwatibia, tuliwapa mawazo. Walikuja kutaka dua, lakini tukawapa maelezo tu, tukamwambia fanya hivi, kuwa hivi, hiki acha, hiki chukua, hichi nenda nacho, hichi dumu nacho. Alhamdulillah, na jambo lake likawa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema ndugu yetu Suleiman Ibn Sultani. Hatuna la ziada, sote tunakutakieni utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.